Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV ni Sport Hit ambayo anakujia kila siku za wiki kwa ajili tu ya kukufikishia ama kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, lakini pia zile za mastaa zinazotrend kupitia social media mbali mbali. Lakini kama bado hujasubscribe, hebu fanya mchakato wa kusubscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni taarifa zetu zikufikie papo hapo ulipo masaa 24. Nao ni siku 7 za wiki, na habari ambayo iko mezani kwangu naambia Simba warudi na kiungo wa FC Platinum. Naam, ni kwamba jina la kiungo mshambuliaji wa FC Platinum Perfect Chikwende limeingia kwenye orodha ya wachezaji wanaowaniwa na timu hiyo katika usajili wa dirisha dogo uliofunguliwa Desemba 16 mwaka huu. Simba tayari imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mganda Tadeo Lwanga katika dirisha dogo, huku ikiwa kwenye mipango ya kumsajili ama kusajili mshambuliaji na beki mmoja wakati atakayesaidiana ama atakayesaidia kucheza na Pascal Wawa, Joshua Onyango na Erasto Nyoni. Lakini Chikwende ndiye aliweza kuwafunga Simba ama alofunga bao la Platinum FC ilipocheza dhidi ya Simba katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa taifa wa nchini Zimbabwe. Chikwende ndiye alikuwa mfungaji wa bao la Platinum alocheza dhidi ya Simba katika mchezo huo uliochezwa hapo na lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo Sport Hit tumezipata ni kwamba Simba imemweka kwenye rada kiungo huyo msumbufu mwenye uwezo wa kuzuia na kushambulia kwa nguvu wakati akiwa na mpira. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Simba ilianza kuvutiwa na kiungo huyo mara baada ya kucheza na FC Platinum na kuonyesha kiwango kikubwa kilichowavutia mabosi hao kuwa wakiwemo katika msafara waliokuwemo katika msafara uliokwenda pale Zimbabwe. Aliongezea kuwa timu hiyo inataka kumsajili kiungo huyo kutokana na tetesi za Mzambia Clatous Chama kuihama timu hiyo mwishoni mwa msimu huu kwenda kucheza nchi za nje. Anasema tetesi zipo kuwa Chama anaweza akatimka Simba mwishoni mwa msimu huu, kipindi ambacho mkataba wake utamalizika. Hiyo ama hivyo wamepanga kumsajili Chikwende kwa ajili ya kuchukua nafasi yake ya Chota Chama. Hiyo ni baada ya kuvutiwa na kiwango ambacho amekionyesha katika mchezo wa kwanza uliochezwa Zimbabwe, kwani ndiye mchezaji aliyekuwa anasumbua sana mabeki wetu tofauti na bao alilofunga. Uzuri ni kwamba kocha Sven mwenyewe ameona uwezo wake, hivyo kama mipango ikiwa vizuri, basi upo uwezekano wa kumalizana na kiungo huyo katika dirisha dogo la usajili msimu huu, alisema mtoa taarifa huyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba bilionea Mohamed Dewji Mo hivi karibuni alisema kuwa tumepanga kuboresha baadhi ya sehemu kwa kupitia ripoti ya kocha. Wapo wachezaji tulio kwenye mazungumzo nao, na baada ya taratibu kukamilika za usajili basi tutawaweka wazi. Anasema tupo tayari kusajili mchezaji yoyote tutakayemhitaji katika dirisha dogo kwa gharama zozote. Kikubwa hitajike na kocha, kwani yeye ndiye tumempa jukumu hilo la lote la usajili. Katika hatua nyingine, Azam FC nayo inatajwa kuwemo kwenye rada za kuwania saini ya kiungo huyo katika usajili huo wa dirisha dogo katika kukamilisha ama kuimarisha safu ya kiungo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Sport Hit. Nikuombe tu kama bado huja subscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote masaa 24, siku 7 za wiki tunakusogezea habari zetu za michezo na burudani. Basi niseme tu sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri.